Kwa jina naitwa Maneno Fisire na Mayara, ni mkazi wa kijiji cha Ngomba, kata ya Bara. Mifugo na huwa naipenda mifugo kwa sababu inanisaidia kwenye kilimo pia. Kwenye kufuga, hiyo mifugo natumia kama kulima, nisaidia samadi kama mbolea, nisaidia maziwa na hela pia. Nikiwa na shida nauza, naweza nikapata hela. Nilipo kufuga nimeanza tu baada ya nimemaliza kidato cha nne, nimemaliza 2000. Hivyo maliza tu kidato cha nne nilianza na kulima kwanza, nikapata hela kidogo, nikanunua mifugo, nikanunua ng'ombe wawili, japokuwa mpaka sasa ndio kama mifugo mnayoiona. Sana sana changamoto zilizopo hasa kwenye ufugaji, labda malisho. Malisho ndio inakuwa shida kidogo, hasa kipindi cha kiangazi, lakini huwa najitahidi kuvuna mabua naziwekea na kununua pumba nazipa. Mvua ikinyesha tayari zinapata chakula. Kuchimba bwawa langu mwenyewe nimepata wazo baada ya kuona muda fulani maji yanakuwa ya shida, lakini hivyo jimba bwawa inakuwa ni inanisaidia kuhifadhi maji, hata ng'ombe wanakunywa kiurahisi kwenye bwawa. Hivyo vyote bwawa hilo natumia hata kwenye umwagiliaji wa kwenye kilimo cha kahawa na natumia. Na mabwawa mawili, kuna bwawa nilichimba kwa mkono karibu na futi 15 kwa 15. Kuna bwawa nilichimba kwa msaada kutoka halmashauri ile ya greda, nikatumia ile futi 18 kwa futi 20. Bwawa sana sana kwa kilimo cha umwagiliaji na ufugaji kwenye maji. Inasaidia ng'ombe ndio wanatumia maji kunywa, na pia natumia yale maji navuta kwenye na mwagilizia kahawa kwa kuchota na gari au na guta au na ng'ombe zenyewe. Tunaangalizia kwa wengine waliona mabwawa, si kwamba nimepata mtaalamu wa kunielekeza bwawa, mna naangalia tu mwingine na bwawa na mimi nilitamani na mimi niwe na bwawa. Nalima mazao mawili makuu, nalima kahawa na mahindi. Kahawa kwanza inaniingizia hela, mahindi ndio chakula pia nayo inaniingizia hela pia. Matumizi ya bwawa kwenye maji yamenisaidia sana. Kuna sababu kahawa nilikuwa nakaa muda mrefu bila kupata kahawa, lakini kwa sasa angalau nakuwa naweka kila mwaka naweza nikapata kahawa hata kidogo kuliko ile ya kutegemea mvua. Sana sana ni hizo za kumwagilia. Niyo tu, yani ili nipate kipato ni kumwagilia ndio kwa muhimu zaidi. Naajiri sana sana tu vijana wananisaidia. Sio utaalamu, vijana tu wa kawaida wananisaidia kufanya kazi hizo. Sana sana ni rahisi, mfano ufugaji. Ufugaji ni rahisi, hata kilimo cha kahawa ni rahisi, wala sio kigumu sana, kwa sababu kwanza ni cha uhakika. Ukiwa na shamba la kahawa ni rahisi kukuletea kipato. Nipo tayari, wakija nawafundisha. Nawafundisha, nipo tayari tu.
Mazao sana sana ni kupitia kwenye minada. Mfano mahindi tunauza tu masoko ya kawaida. Ikitokea tu bahati serikali inataka kununua tunaipa. Kama serikali haijanunua ndio tunauza tu masoko ya kawaida ya mjini. Sana sana faida kubwa niliyopata kwanza katika nyumba ya kuishi tuseme nimejenga, nimenunua kwa usafiri ninako, na pia gari ya kunisaidia kazi ninayo. Kwa hiyo vyote hivi vimenisaidia kutokana na kilimo. Pia wengi ni vijana wengi naishi nao kwa kufanya kazi hizo, nao wanapata kipato vile vile. Hata vijana wengi huwa naweza nikawashauri kwamba jamani, hata kilimo kinalipa, sio lazima tu upate ile ajira ya kulipa mshahara. Hata unaweza ukajiajiri mwenyewe kwenye kilimo, kuna hela nyingi tena kuliko hata zingine za mshahara wanaopata hizo. Tubadilike tu, kwa sababu ili upate kwa kweli natakiwa ujitume. Ili upate hela yoyote ile natakiwa ujitume wewe mwenyewe kufanya kazi. Kwanza kama atabahatika kupata kaeneo kidogo, ni kujituma tu, ajitume na uvumilivu pia. Ndoto zipo. Ndoto zangu sasa hizi na plania nikipata kilimo changu kinaenda vizuri, na plania kwanza niwe na mashine za ukoboa za sembe, angalau mifugo yangu itakuwa napata nafuu na nitakuwa naingizia kipato pia. Nikiwa na mashine ya unga itanisaidia sana. Sasa ni uzalishaji ya kulima, naweza nikazalisha mpaka gunia 2000 na kahawa wastani ni gunia 200 300. Shughuli na wafanyakazi 14. Japo wanakuwa wa msimu. Sana sana ni soko. Soko ndio linakuwa shida wakati mwingine. Unaweza ukazalisha sana alafu soko linakuwa hamna. Kwa hiyo maana yake tena hapo unaweza ukarudi nyuma. Mfano mahindi, mfano kilima mahindi. Unaweza kulima mahindi ukapata saa gunia 2000 hizo. Kwa kuuza ikawa shida vile vile. Na wateja nao pata nao utakuta mtu anataka gunia 200. Sasa nikitaka niuze 1000 hayupo. Kipindi fulani serikali kinunua, pale ndio inakuwa rahisi. Wizara ya Kilimo sana sana ilikuwa nawasiliana na afisa kilimo kipindi fulani kwa ajili ya kama serikali ingechukua nitaka niipe serikali mahindi yangu. Mfano mwaka jana niliipa serikali karibu gunia 700. Mwaka huu nitaka niipe gunia 2000, bahati mbaya serikali haijanunua. Kwa mahindi yale hapo. Tujitume tu kufanya kazi. Kazi yote utakayopata. Si kwamba mimi nalima na wewe ulime. Ukifanya kazi nyingine tu ni kuiheshimu tu kazi unayofanya.